Sasa dada.
Leo tunaleta nini? OMBEA.
OMBEA kabisa, teka wapi?
OMBEA.
Teka hapa eh?
Hapa.
Napendeza lakini.
Asante sana. Lakini na wewe sio vitu vya hapa.
Naona bona nini inaendeka vizuri kabisa.
Ndugu watazamaji, wasikilizaji, hapa tunaleta OMBEA.
Tata waletea.
Nani iko tayari kwa OMBEA leo?
Mie niko tayari.
Hey.
Uko tayari na wewe? Ndata waletea OMBEA ya bonane. Gisi liendeka.
Bikaende ka jamani.
Mama eh. Hey. Niliona vitu mingi sana. Batu baliliwa, batu balikula. Mama, sijue nikwambia eh. Kuko mtu mwenye nishangaza. Alikula atangia asubuhi. Anafikisha magharibi na kula. Unasikia? Akifika saa masaa ya saa 5 hivi. Akatulomba sasa tumsindikize kwa mganga.
Jia kula nyama nyingi. Lakini tukisemesha ukweli, hii bonane ya hivi kwa sababu ya corona na kushinda ndani haikuwa sawa. Haikuwa sawa kama kawaida kazi zingine bonane. Ilikuwa na nani hivi?
Walikula na sijui nisema eh. Wanajifika fichika fichika kama ni kukunywa anakunywa za mingi kwa juu ya oga, kwa juu ya masaa iko naenda sasa nyuma
Nyuma ya hiyo.
nyuma ya oh babake.
Ili kwambia Kiswahili kitakuja kutuua mwa huyu mwaka. Wewe unataka kusema OMBEA mkiswahili. Kiswahili chenyewe fujo. Aha, endelee.
Wow. Ah, ni vitu yenyewe nilionaka. Kasikia na mimi nishalewa tu kwa juu ya vile. Eh? Watu walelewa wakakunywa mapombe ya mingi, wanajifichika fichika pale.
Sasa mimi huyo mwaka mwenye uliona mimi sio wenye nimeona. Maana yake ulikuwa na baridi hivi. Kile cha kutoka ni kwenda mfamilia tu, hakuna kurasa mwaka. Ulishasikia bonane bila kurasa mwaka?
Hapana vile haukisikia. Kama ulikuwa hapa munyumba, haukusikia fujo?
Ulisikia ka? Ah, fujo ya watu. Ile ile ya kwenda ku stade bubu na hatukuviona kabisa.
Mimi sikuviona nilikuwa naikala mimi nawaza sie hivi ngoja nichunge saa 6 zisikifika za usiku nisikie kama watu hawatasema kitu.
Ajili ya corona na kubakia ndani.
Sasa mimi naikala hivi mimi nasikia niko najiwazia vitu, mimi nasikia watu wana fujo ya mingi. Sema hawa watu wiko nje, hao wiko munyumba, wiko wapi? Mimi najiwaza vinanishinda hiyo kama wiko wapi. Me watu walifurahia mu manyumba zao. Mimi nakwambisha ukweli.
Walifurahia manyumba zao na sasa unajua hiki kipindi kimekuja ni bonane. Lakini hii bonane tuko mvakanse, watoto wako mvakanse. Na hao watoto wako mvakanse na watoto wanawake na wanaume. Sasa OMBEA leo tumeleta ni ya wazazi kuongea na watoto wao.
Okay, Acha kwanza tufike pale. We niambie hapa vilendeka eh. Ile samaki ulisema sasa tutapiga.
Ehe.
Tulipiga. Ese uliniambia nikakuwa tukachangia. Au kuna.
Popo unataka niwaambie watu? Popo alinidanganya.
Sasa
Kiukweli amenidanganya, samaki yenyewe sijaona mpaka leo. Yeah, kweli. Basi nifiche.
mama eh.
Samaki nilikulia wapi? Wapi?
Nikileta foto. Nikileta foto kula ikula.
Hiyo sasa takuwa nimekubali.
Utasoma utalomba huruma hapa. Hey, ngoi. Sasa nitarudi. Mimi sikuwa najua kama tasema hivi. Sasa nitarudi. Foto nitaileta.
Hata
Sasa nikaileta.
kiukweli mafanzi zetu mnaona nafanana na mongo mongo mimi. Ah, siwezi nikadanganya.
Ako, lakini mnaona kama nafana mtu mwenye alikula samaki. Eh, amuone. Alikula samaki chapata hivi.
Sasa Fufu, acha turudie kwa hiyo nani nikwambia OMBEA ya watoto wanawake na wanaume kuongea na wazazi wao.
Oui.
Kiukweli sisi wamama tunakuwa na oga ya kuongea na watoto wetu.
Sana.
Tunakuwa na oga ya kusema vile venye hatuwezi tukasema. Sasa mwezi masiku utakuta mtoto yuko na miaka 12 na miaka 13 yuko na iPhone, yuko na Android. Maana yake yuko na simu inaweza kumuonesha dunia nzima na venye wazazi wamemficha, venye wazazi wamemficha, anaviona kibukweli.
Na iko pale pale tu ye peke.
Sasa leo mimi nataka tuongee kwa neno wazazi mseme.
Unajua tatizo lenye iko pale. Watoto wazi masimu. Viko na akili. Unashikalakala pale unasema acha nimwambie hivi na hivi, unakutana kushinda, alishabijua.
Najua kama alivyojua kapa wapi.
Sasa ile kwa kujua wao ulikuwa haujui kama anavijua. Kiukweli ni kwa sababu ile mtoto haujaanza kuongea naye angali mapema.
Sasa utaenda fundisha mtu mwenye anakushindia.
Ongea naye mwa mtoto. Sasa atakushinda aye, atakushinda kwa sababu unakuja kumuuliza iko na miaka 15. Anza ongea na mtoto angali mdogo. Tusemeshe ukweli. Hizi masiku naona wanaume wangapi watoto wanawapeleka gerezani ajili ya kunywa viyovyabwenge, madawa ya kuleva, wanakunywa ganja, watoto wanakunywa sigara. Unapita hivi kuna nini Fofo, unakuta mtoto yuko na miaka midogo lakini yuko anakunywa sigara. Pale pale ndo kwenye vinaanzia.
Sasa tufanyaje? Mimi niko nakusikia. Niko nakusikia. Mimi wazazi wa masiku biko na kazi mingi sana. Eh? Hivi unaona watoto wanataka fungua masomo. Kuwatafutia minerval, wenyewe wanakula na kuvaa na nini na kupata ile wakati ya kuambia yule vitu na hivi na hivi. Na anaona kama mtoto anamshindia ile. Ni problème.
Fofo, usiseme hivyo. Ukipata ule muda wa kwenda kutafuta jioni una rentre nyumbani, kama sio mama baba na rentre. Unajua? Na hatusahau wale wamama wenye ni wamama hawana bwana. Wamama walezi hawana bwana wa kuwasaidia wenda kuongea na mtoto wala hivi na hivi. Unasikia? Ila Fofo, tukikumbuka sisi, hauko mzee Fofo, na mimi siko mzee. Ila ile ya kuongea na sisi wangetuongelesha nyuma, kuna mengi hatungepitia. Lakini ulikuwa unaenda labda umekutana na mtoto wa mama yake alikuwa na hiyo bahati ya kumwambia. Anakuambia hivi nasikia, hey, hey. Acha nikupe kama nani yangu.
Na wewe na mastori yako.
Acha nikupe story.
Niambie.
Mimi nilikulia fasi, tulikuwa ukitoka unaenda kwa masomo, ukitoka kwa masomo ni nyumbani. Na ukitoka ukifika nyumbani nikaenda kusoma, kumaliza kusoma kwenda kulala.
Na kulala. Aha.
Ndo maisha. Saa 12 ya jioni kiingia, usiku nje ukumeingia.
Ukikuwa nje unabakia pale.
Unabakia eko. Sasa ikafikia kipindi nimetoka hapo kwenye nilikuwa naishi, nikaenda kuishi mkartier zile zenye watoto wanatoka, wanatembea, wanakaa kubarabara.
Saa zote wanataka.
Sasa zote wanataka.
Aha.
Kufika eko nimekuwa kama mbuzi yenye wanatoa ndani ilikuwa na njaa.
Unasikia?
Ni kweli.
Amekuwa kama mbuzi wa
Unasikia?
Aha.
Naona wengine watoto wanatoka wanaenda kucheza. Wengine watoto wanatoka wanaenda nani kuna nani hivi zamani nani corona ilikuwa ijakuya.
Aicha kwa.
Palikuwa watoto wanafanya hivi wana organize tu bitu wanaenda kucheza wanakutana iko ni ya
Mafoto, mafete za anniversaire za nini?
za anniversaire za kumaliza mwaka nini na nini. Mimi hicho kipindi nilikuwa hapo hapo. Nilikuwa sina ruhusa ya kutoka eti mimi naenda kufanya anniversary. Maana yake kazi yangu ilikuwa ni kusoma. Kaa chini usome. Lakini kipindi nilienda mayo quartier ndio maana nimeona kabisa kama nilikuwa sina liberté ya kujua nje ni vipi.
Aha. Aha. Sasa mimi nachungu malize tu, nikuulize.
Alafu kufika hapo nilipata liberté nyingi na ile ya kusema hey, hivi sasa huyu mwaka ni wangu kabisa. Ndatembea, ndafanya nini, ndafanya nini. Lakini nikikwambia muda nilimaliza kwa hiyo quartier kabisa, ndo muda mwingi maisha yangu yalibadilika sana Fofo.
Mwaye quartier. Aha. Manake unasema liberté kwa mtoto yako mzuri.
Liberté kwa mtoto ni nzuri. Na hiyo liberté haipashiwi uimpe kwa sababu ni kesho naamka asubuhi nasema mtoto wangu kwa na liberté. Ongea na mtoto. Mtoto kisha muongelesha kama ni mtoto wa kike.
Acha nikuulize.
Unaona?
Unasema sema mwa ile masiku njo maisha yako ilibadilika.
Tena sana.
Ilibadilika vibaya vizuri. Vibaya.
Kipande umoja ni vibaya. Kwa sababu nilienda
Me akamwambi ni tunataka sema.
unasikia?
Me ku yengine unasema se ulishafurahi.
Mimi kwa akili zangu za kitoto nimefurahi sana, nikasema hivi naweza nikaenda ni hicho kipindi nilikuwa naishi fasi tunaenda tukaona maji, tukaenda kubichi, sio mambo marefu.
Siko nasikia solution haiko kukamata mtoto ase muime liberté njo vya bien no.
Unasikia? Mimi sijasema muime liberté.
Ehe.
Nimesema tuongee na watoto na uwasikilize. Kama mtoto anakuambia hivi, ukishamzoeza mtoto.
Kumiaka yako kuongea tu sijui nisema kuongea tu ili mtoto asikie, mwache aende.
Unasikia?
Mhm.
Sasa akitoka umwambie uliona bikwaye.
Ah. Sasa si unasema tunaongea mama moja, ndio hivyo hivyo na mimi nilikuwa nataka niseme sasa. Ukishaongelesha mtoto wako ndio nakwambia, umuongeleshe mtoto. Kama nakwambia hivi, mimi natoka hapa naenda labda kutizama mwenzangu. Usimkanie mwambie, "Ha, wewe ni wakubakia ndani nini na nini." Mwambie hivi, uende saa hii ni urudi. Na kirudi.
Zile saa unamwambia sasa rudi. Njoo ile feti itakuwa iko moto moto.
Mhm.
Kukuyi kurudia na njoo feti inaanza.
Mhm.
Atasikia hakumpatia wakati. Anasikia aanze kudanganya.
Mhm.
Oh, mama au papa bilendeka hivi, mimi nakosa au motogari au mimi nakosa ina hivi, mimi nalala kwa juu anaona masaa ushampatia alisha pitika. Unasikia? Sasa mimi nasema hivi. Mi gisi mimi nasikia.
Mhm.
Mwambie hebu tena umwache aende na au kama huko mtu mwenyewe unajua vilikuwa kako akuja mwambie.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu wanasema kama una mtoto unamshauri na iko pale habisikie.
Mhm.
Mimi kama unamshauri natoka hako njoo anasikia vizuri.
Mhm.
Mimi ukisichui atoke na nakuletea matatizo. Chunga akienda hako au kuko mtu mwingine mwenyewe alienda kako, mwambie ase vile wenyewe nilikuwa tukaenda. Kama mimi nasikia bahati na mimi naona bahati na unarudia kwa mzimu. Usiwazi kama njoo vile vitaendekaka kila siku.
Sasa mimi labda hatuelewani kwa Kiswahili, ila mambo tuko tunasema ni mamoja fofo, ni moja. Mi nimesema hivi, usingojee mtoto wako afikishe miaka. Hatuko hapa kama walezi tunakuja kuoblige wazazi walee hivi, lakini tuko nani, na sisi wenyewe tunajua udogo wetu ulikuwaje. Ule mwanamke anafika mu adolescent. Kuna wazazi hawaelewi adolescent ni nini, hawaelewi vipi nani mwanamke anageuka, mwanaume anageuka. Gisa naenda nakuwa na Mungu mtoto anafikiri ni mamoya. Utakuwa mtoto alikuwa mpole, lakini anafikisha ile miaka ya adolescent anageuka.
Anageuka kabisa.
Anageuka. Sasa nilikwambia hivi.
Anaanza kudharau na kuona kama hako mama yake.
Ehe, ehe, ehe.
Hey.
Sasa chenye nilikuwa nakwambia dada, nilikuwa naambia wazazi msingojee mtoto afikishe ile miaka ya kuwa na adolescent, wewe uanze kumwambia mabaya wala mazuri. Anzia chini. Ongea na mtoto wako. Kama ametoka hivi ni katoto kadogo kameenda kucheza, ufike unakauliza. Na kuonya mtoto sio kumpiga.
Ile nakubali kabisa.
Eje tu mpige, Ongea naye. Ukiongea na mtoto anzia chini mpaka juu, anakuwa. Utakuja amekuelewa.
Ile nakubali sana.
Mhm.
Kitu cha vizuri ni kujenga urafiki katikati yako na mtoto.
Ehe, ndio hivyo hivyo.
Mkikuwa urafiki hata kufichika lolote, ile njo itakuwa ni njia vizuri ya kuongea naye.
Ehe. Mhm.
Na wengine wao watamwambia hivi na hivi na hivi. Unasikia wewe tena kushinda.
Mhm. Maanake sasa wewe ukishaanza kuongea na wewe mtoto hivi, hataki na shida, atakuja kwambia, mama, mbona nimekuwa hivi kwa mwili wangu? Kama watoto wadogo wanaanza kuingia mnani za asili za wanawake. Anaogopa kumwambia mama yake.
Niambie ule betekaga eh.
Mimi nilikuwa bala.
Niambie kisi ile
Nikwambia utacheka. Hicho kipindi mimi kawaida yangu mimi nimekuwa sina wazazi. Nimekuja kupata umri wa kuja hivyo sina wazazi na nalelewa naelewa na familia mbalimbali.
Oh.
Sasa mimi hicho kipindi nilifikisha kwa huyo muda nilikuwa sina wazazi wangu wamenizaa. Lakini kiukweli nilikuwa na madada, lakini hao madada nao sio wale wenye walikuwa wananiongelesha tu, wakiona niko mzima, siwaki moto, sifanyi nini, utajijua. Ni kilikuwa kipindi kigumu kwangu kwa sababu nilifikiri naumwa. Nikakuwa naoga ndasema nini? Kwa sababu ile ni nani za siri. Ukiona tu vitu vinakuwa eko afu damu, unasikia haya haiwezekani, nilificha. Nilificha nikajua ni vitu vitaisha. Sasa mwanzo wa kwanza niliviona nilikuwa maji, nilikuwa naogelea. Mimi nikasema hivi nikakidudu kamenikula niko maji.
Oh mon Dieu.
Natia lakini ni maisha tunaishi hemu.
Oh.
Nikasema navunja damu, nafika nyumbani, naficha na napangusa, lakini nasikia sina kidonda yani.
Aha. Ah, eh.
Napangusa.
Navaa chupi tena naona ile damu sasa hii ni vipi? Hii ni vitu gani? Natoa naenda natia chini ya msego mwenye nalalia kwa sababu hawaoni. Niliteseka hicho kipindi.
Pole kabisa.
Niliteseka, nikaogopa kuambia watoto wenye tunasoma nao. Nikasema nikiwaambia watasema labda nimefanya vibaya. Maana kilikuwa ni kitu kimekuwa kigumu kwangu. Ndio maana leo kuna watoto wa mayatima. Kuna watoto hawana wa mama, hawana watante, hawana nini. Lakini kama we ni mzazi umemwona mtoto mwanamke yuko mwa hicho kiungo cha kuwa na hiyo miaka, samahani, msogelee.
Njo nilikuwa nakwambia tatizo za wazazi wa masiku hawana ile wakati. Atakosa wakati ya kuonelea watoto wake. Ataona wewe uko pale pale mwenyewe una wazazi.
Kama popote, kama tunaishi hivyo, sasa tunaishi mdunia gani?
Hey.
Mbona huyo mtoto utakataa kumwambia kesho atakuwa ndo atakuwa mkazana wako wala ndo atakuwa mchumba wa mtoto wako?
Okay, tunawalomba watu wenye kuna tusikia muwazogelee. Muwazogelee kama mtoto atatusikia tuko na visema asiogope.
Asiogope, ni vitu vya kawaida.
Ni mfamilia au mkariti hawezi kukosa mzazi mwenyewe unaona ni mpole anapasha kusikia. Kama unaona kuna ile tatizo usiwe na woga kumwambia.
Na si tatizo kawaida, si tatizo. Ni maisha ya mwanamke. Maisha ya mwanamke lazima aende hivyo. Ni miaka tu ndio inaenda inageuka. Ikigeuka vitu vinaenda vinageuka, lakini sio tatizo na wala sio ugonjwa.
Sikia. Tuombe Mungu sijue kama nisema yeye atupatie moyo wa, sijue nisema yeye. Kwa juu mtoto atakuwa kulombe iko nasikia njaa au hakuna cha kuvaa, umwambie sitoka enda enda hivi, atakuwa kuambia sasa niko na tatizo hivi hivi. Sijue Mungu sijue atusaidie mwa mwaka tunaendamo, mtu mwenye anasikia hii ombea yetu vraiment kale katu aone kisa takafanya bien.
Alafu icho Sasa gisi bilikuja kuishi sasa kwangu. Ndio hivyo nibaki hapo, mwezi ukaisha, nikajikuta kabisa nimeficha nimeweza. Mwezi wa pili ulifuatia, nikaona kile kipindi mwezi uliisha na picha picha hivyo hivyo.
Mwezi Mama
Mpaka nikakuja kujikuta chumba kimenuka. Nilikuwa mtoto. Unasikia?
Haya.
Alafu kipindi sasa huyu hapo hapo hapana mwa huyo mwezi sijui si dada alikuja chumbani. Sasa mbona kuna harufu sio nzuri. Vipi? Hey, mama kuja kutizama. Kiukweli namshukuru dadangu, alikuwa mtu mzuri, hakunipiga wala kunifokea, alilia. Aliniambia hivi havingekufikia tungekuongelesha. Ningesemesha ukweli, akaniita akaniambia, mama, hivi sio vibaya, utakuwa unaviona kila mwezi, utakuwa unaviona kila, ananionyesha kisi ndafanya, kisi ndanawa, kisi ndafanya kila kitu, kisi ndavaa kila kitu.
Kitu tavaa
Lakini nikasikia huyu ni juu ni dada yangu tu, ni sikujiamini tu. Nikasema ni juu ni dada yangu ndio maana ananipa pole. Afu viliendelea na mwakuna fatia. Sasa hiyo ni maisha marefu tutaongeza kuongea, ila chenye nawaomba tu wa mama zetu, wa dada zetu, wa shemeji zetu, waume zetu. Ewana, mkuwe mnaongelesha watoto, wanahitaji kuongeleshwa, wanahitaji kuona. Watoto watakuja kuona vitu ku YouTube, bataenda ku internet, hivi social media zimekuwa nyingi sana, watakuta mambo sio mazuri.
hata kiviona au kabisikia, labda na muongeleshe, mwambie. Kutu wanapata tu hata mdanganya. Meo wewe kwa shuko mzazi yake au rafiki yako atasikia kama unamwambilisha ukweli. Wacha atanakuuliza maswali mingi sana wewe.
Kuna kitu wazazi tunaenda tunafanyaga fofo. Unajua eti mtoto kama mama wa Afrika, tunajua kama mwanamke anakuja kusema kama niko na fiance, muda shamaliza masomo nataka kuolewa. Wamama tusemesha ukweli. Tunaanza kuwa na washeli tuko msegonderi, msetieme, muitieme. Kama amuongeleshi watoto. Ndio maana tunaleta mambo mabaya.
Balishagonjwa maroho. Sasa sikia kuna kasheri pale. Anasema mtoto wangu alishanishinda, fanya Niliona anasimama na kale kagarsoka pale.
Manake munyumba amani inakosekana. Asema alikuona kuna kagasaho walikuandikia kabarua.
Sasa wewe mkishaongea na mtoto wako na
Usikae na problem ya ile. Kama walimwandikia hivi vile nasema kama ishakomala.
ni kawaida na wewe ilikuwa eko. Unasema wa mama zetu walikuwa wanakwambia kama umekuwa wa mwisho wa masomo, eti mimi mama yako, mimi nilikuwa wa kwanza, baba yako ndo alikuwa wa kwanza mkikunania. Hapana, baba na mama tunajuana, ni wenyewe tumekuwa, lakini tulipitia ule muda. Mwache tuongee na watoto, mwache tuache kushika watoto kama tunaogopa, mwache tuongee na watoto zetu.
Mi nilikuwa na bahati, mi nilikuwa na bahati kabisa, mamangu, namshukuru kabisa. Namshukuru sana. Hivyo nagonja mimi Mungu mimi naamini kama tu atampona.
Atapona, atapona, Mungu ndo mkubwa Fofo, usikiwe na
Me kabisa mimi nilikuwa na ile bahati, mama alikuwa rafiki yangu, kila kitu chote alikuwa ashaniambia. Na ile maili maperiodi alikuwa ashaniambia ava mbele sana.
Wewe hiyo ni bahati sana, hiyo ni bahati.
Akaniambia hivi vitu vikikukua kwa hivi na hivi na hivi, usikuwe na oga, vitakuwa vile vishakuwa hivi na hivi. Nikasema nikakuwa mimi nakaa, mimi nachunga, mimi nachunga, mimi nachunga. Sasa nilikuwa mu class. Na nilikuwa ni cinquième primaire. Mtoto anaenda pale mbele ku tableau, anaenda fanya vitu vya problème pale. Sasa kisimama tunaona pale nyuma kujipo yake. Tunaona vitu vya damu.
Mlicheka.
Si watoto wakasema, wakafurahi, wakacheka. Ona, ona, ona.
Wakanoshana, wakanoshana.
Mimi wakiniambia kwa jini nilikuwa najua ile vitu, mimi siviona kama mama alikuwa ashaniambia awali. Nikaviona nikasikia mimi nasikia oga, mimi nasikia haya. Nilikuwa mnakaa na kagarso kana kwa na maneno ya mingi sana. Maîtresse akiviona, akaona class ya shule tulishaviona, akasema sasa nifanye aje? After namwambia, okay, enda niletee ile papier iko pale nje. Akienda na anaenda akurudi.
Naona hata akurudi.
Kulipita juma mbili na mimi nikapita mimi naenda hapo.
Alikuwa maana ya kuisha juu.
Nikapita mimi naenda naambia mama vile vitu niniambia nishaviona. Akasema oh, vizuri sana hivi ulishakomala. He, angalia pembeni kidogo. Pa unapasha beba mimba, unapasha fanya hivi na hivi. Akaniambia, nikasema kabisa hakuna shida. Mimi nilikuwa najua kabisa.
Sasa Fofo, muda wa hichi kipindi wa hichi kipindi chetu Ombea na wazia huko unaisha, lakini haya maongezi haishi kabisa. Ebana, tuongeze tuyaongee kabisa, tuambie wa dada zetu, wa mama zetu, wa kaka zetu, wa mame zetu, wa nani, wa mjomba, wa nini. Ewa na mkwe pembeni ya watoto. Mtoto anahitaji kuambizwa ukweli.
Ndio.
Sasa havijaisha. Mastori yetu msitikuwa mnatizama pembeni eti tunatizama manini manini. Kama tukisema hivyo ni sababu tunajua sisi imekuwa na nani yetu na sisi. Sasa acha tuage. Siku ijayo baada ya siku moja tu tutarudi, tutaletea ingine Ombea. Tena itakuwa kali.
Na nyie mtuambie gisi ibana ilipita. Tulikuwa makaritie. Mtuambie.
Mkitaka mnaambia kama kuna mtali wa danganya itawaletea fish afa kapotea, si ndio?
Hapana na mimi
Hamna shida, mtuambie. Lakini
kama na mimi walinidanganya mimi. Kama na walikudanganya kama bia ushikaze tu.
Lakini mtuambie kisi vimeendeka, kama mnapenda kipindi chetu, kama mnatupenda sisi wenyewe, lakini
Tunawashukuru. Tunawashukuru kabisa.
sana walituambia kama wanapenda, wanatuambia wanangojea tu kipindi siku gani.
Tuliwaona makomenti kabisa mwa.
Tulifurahia sana, tulifurahia sana. Na muendelee kutufuata, itakuwa vitu vya mpya mpya, mwaka mpya, vitu vipya tunawaletea.
Sasa sema bye bye.
Bye bye, tunawapenda tena sana. Hivi ndio mwanzo wa mwaka, muendelee kuwa na maisha mazuri, baraka nyingi.
Okay, tuwapenda sana.
Tunawapenda.
Ciao ciao.
Bye. Ombea yetu ikawa inaishi.